Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Ilikuwa ni asubuhi na mapema kutoka Tanga mjini kuelekea wilaya ya Pangani. Waswahili walisema safari ni hatua, na tembea ujionee. Safari yetu hii ilianza mapema kuweza kupita mitaa mbalimbali ya jiji la Tanga pamoja na vijiji ambavyo vipo pembezoni mwa barabara ya kuelekea Pangani. Na yote hii ilikuwa ni kuelekea katika kijiji cha Madanga ambapo tulitumia zaidi ya masaa 3 kwa usafiri wa pikipiki. Tulianza kukaribishwa na mandhari nzuri ya mashamba yaliyopandwa vitu mbalimbali, lakini zao kubwa la mhogo likiwa limetawala katika mashamba ya wanakijiji wa Madanga. Baada ya kufika katika kijiji hicho cha Madanga, tulifika mpaka kwa mwenyeji wetu ambaye ni Mzee Hersi, ambaye alitukaribisha kwa ukarimu wote na baadaye kuchukuliwa na vijana wake kuweza kuelekea katika shamba lake kwa ajili ya kuweza kuona mwembe ambao una zaidi ya miaka 200, na mwembe huo ambao umekuwa ukizaa maembe mengi zaidi tofauti na miembe mingine ambayo ipo katika kijiji hicho.
Mimi ni Mohamed Hassani Rashidi ambaye kwa jina maarufu ni Mohamed Heris, mtoto wa mzee Heris hapa hapa Madanga.
Labda katika kitu ambacho labda Mzee Harris alishia kukuambia kuhusiana na mwembe huu, utofauti kipindi hicho anaishi hapa kabla ya kuhamia kule ni nini?
Utofauti wa mwembe huu ni kwamba huu mwembe aliishi na familia wakati huu ambao kwamba kimaelezo kwamba sisi tulikuwa hajatuzaa wakati anaishi katika eneo hili, ambao kwamba mimi nikahadisia maneno haya pia sipungui miaka isiyopungua miaka 50. Lakini pia sikuishi hapa katika eneo hili, yeye ndo aliishi, mimi sijazaliwa. Kwa hiyo maneno mengi ni ya kuweza kutujulisha jinsi alivyokuwa hapa. Yeye aliishi hapa kwa takribani miaka 70 ya nyuma, wakati anakaa hapa na kaka yake ambaye mpaka sasa na yeye ni marehemu, alikuwa anaitwa Mzee Ali Mtozeni. Kwa hiyo wanavyodai wao miaka hiyo, huu mwembe huu nao pia hata wao na kaka zake katika miaka hiyo, huu mwembe ulikuwa uko na ukubwa wake kama unavyoonekana huu mwembe, na wao pia waliukuta kwamba uliachwa na wazee wao.
Labda kwa kipindi hiki ambacho nyinyi sasa mnaishi, mwembe huu una tofauti gani na miembe mingine?
Utofauti wa mwembe huu kwanza ni utofauti mkubwa, kwa sababu utofauti ni kupishana kiuzazi na miembe aina yote katika, tuseme katika huu mji wa Madanga. Mwembe huu uzazi wake unapoukazaa, basi takribani atakuja kufuatilia katika mavuno ya kutaka kununua embe za hapa, basi yeye asiingie kwenda kununua sehemu ya aina yoyote ili kwa niaba ya gari yake, kwa sababu kihistori mwembe huu, ama tuseme sio histori, tuseme ni ukweli jinsi ilivyo, ambao kwamba hilo tena sio la kuhadisiwa, ni ambalo hata mimi ambao kwamba mpaka sasa hivi nalishuhudia kwamba mwembe huu una uwezo wa kupakia uwezo wa gari ya kenta nzima, kwa sababu tumeshajaza kenta hapa kwa kutumia mwembe huu, na takribani watu wanafahamu kwamba kenta kwa kutumia embe viringe inaingia viringe ngapi. Kwa maana hiyo ilijaa hapa na embe isiyopungua 10,000 zilibaki hapa chini, zikawa zilishindikana kupakia, zikarudiwa kwa siku ya pili kwa kutumia kenta, na ile kenta ikajaa embe 4,000 zilikufa hapa hapa chini.
Na hivi kuna kipindi ambacho labda au watu wengine labda ambao mnaishi nao kuona embe hizi zina utofauti yani uliopo mpaka zinakuwa ziko tofauti na embe nyingine, na tofauti maana maembe ni hayo hayo, lakini ukija anakuwa na tofauti wake. Labda kitu kikubwa hasa cha tofauti ni kipi tukiwa tunamalizia kuhusiana na mwembe huu?
Utofauti wanaouona kwamba huu mwembe kwanza umechukua eneo kubwa sana, kwamba umetanuka kwa eneo kubwa sana, takribani eneo lake labda tuseme katika vipimo maalumu, basi kama haukufika robo ya kuchukua robo, basi itakuwa inakaribia robo ya hekari kama ni ya shamba, imechukua eneo kamili. Sasa utofauti mkubwa ni kwamba uzazi wake ni kwamba unazaa uzazi mkubwa sana ambao kwamba kinyume si kuwa kupulizia dawa, hatutumii dawa wala kutumii aina yoyote yani ya dawa ya kuweza kusema labda ya kuongeza uzazi, ni Mwenyezi Mungu tu yeye mwenyewe ndio anayefanya hivi.
Tunasema sema bwana, watoto wale wa mzee Hersi kule amewekaweka vitu fulani hivi ndio maana.
Hapana, hatutumii zaidi ya kuweza Mwenyezi Mungu mwenyewe tu Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe mwembe ameupa uzazi na ni uzazi wa ukweli, na pia hauna tabia ya kusema labda mwembe huu unakuwa labda unapoukazaa kunakuwa una maembe yake yanakuwa na wadudu wadudu sana. Hamna, unakuwa na maembe safi kabisa. Na hata safari hii tunatokazungumzia ni kwamba ulizaa uzazi mkubwa sana na maembe yalikosa soko, na ndio maana ukaona kokwa za embe ni nyingi sana hapa zilizozagaazagaa, ni kwamba embe zilikosa uzazi. Lakini mwenyewe hapa mzee wangu takribani inapokuja wanunuzi mwembe huu mmoja, basi yeye anapata faida ya miembe ya mtu ambaye kwamba labda alipanda miembe 100 au zaidi.
Maana ni faida tu ya mwembe huu mmoja, kwamba mwembe huu mmoja unakuwa na faida ya zaidi ya miembe 100 ile ambayo sisi wengine tumekuwa tukipanda tu kawaida. Haya ni machache tu kutoka kwa mtoto wa mzee Hersi. Kwa tutaenda mwenyewe, yeye atatuambia mengi kuhusiana na mwembe huu. Kuna mwembe ambao tumekuta shambani kule na tumeambiwa kwamba mwembe ule una zaidi ya miaka 100. Mwembe huu wewe uliukuta au ulishiriki kwenye kuupanda au ulikuwa kwaje?
Mwembe ule mimi nimeukuta. Na miaka 100 ulitamka wewe, alikutamkia miaka 100 na ule unapita miaka 100.
Pita.
Unapita. Ule si chini ya karne mbili mwembe mpaka sasa hivi.
Kwani kama zaidi ya miaka 200 hivi.
Inachukua miaka 200.
Inachukua miaka 200.
Inachukua miaka 200.
Kwa nini unasema mwembe ule una zaidi ya hiyo miaka 200?
Kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo sipungui miaka 80 na nimeukuta. Je, uko unakoenda uko unakotoka na umekubwa vile vile, ndio nikasema kwamba hupungui miaka 200.
Kwa sababu ya kipindi ambacho umekaa mpaka sasa hivi unasema zaidi ya miaka 80. Na kipindi hicho labda mnakaa pale, maisha pale yalikuwaje na kipindi mwembe ule upo?
Maisha pale ilikuwa ni ya kulima tu basi. Na wakati tunapika chakula tunakaa kwenye mwembe tunakula kama ndio baridi.
Na nyumba zilikuwa ni nyingi au chache?
Hapana, pale kwa ni kama shamba. Yeye kakaangu na rafiki yake wamekaa kaunda kikundi chao, wakajenga pale, wakaanzisha shamba ya ushirika, wakapanda katani.
Kwa mwembe huo kipindi hicho na sifa ambazo tumezipata kuzisikia, labda ni kitu gani ambacho kilifanyika na mwembe ule wewe yani ambacho ulikuta cha tofauti ambacho kufanyika kwenye ule mwembe?
Mimi pale hakuna tofauti yote, kusema ukubwa tu wa kwanza sasa hivi ndio umezidi. Lakini tofauti kwa labda pametokea tofauti kwa ule mwembe.
Na kwenye upande wa maembe kipindi hicho na sasa hivi uzaaji wake uko tofauti?
Aha. Kipindi hicho ilikuwa sio kama maweza kubwaga juu embe mkajua kwamba ni embe kadhaa, kwa sababu hakuna matajiri. Sasa hivi unaweza kujua kwa sababu kuna matajiri wajanunua. Sasa pale ukapukusha mwembe mnahesabu. Unaona? Lakini zamani ni maembe ya kula tu. Huwezi kujua kwamba mwembe unatoa kiasi gani, sasa hivi unatoa kiasi gani. Lakini sasa hivi mwembe ule una uwezo wa kutoa embe 30,000.
Lipi la kumwambia mtu ambaye anatutazama sasa hivi kupitia Thinkers TV kuhusiana na mwembe ule ambao uko shambani kwako na umekuwa na historia kubwa sana, ambao mwembe huo una takriban ya zaidi ya miaka 200? Kipi cha kumwambia ambaye anatutazama sasa hivi aweze kuamini kwamba kweli hiki kitu kipo?
Hicho kitu cha mwembe kuwa na miaka mingi kipo. Ndio huwa kwangu una miaka haipungui 200. Ni kwamba historia kubwa kama mpaka mwembe umekaa kama ukifika kama nyumba ule mwembe, na ni mkubwa kweli, huo upo, na ambaye haamini akaja atauona.
Kwa ambaye haamini tunamkaribisha kuja kuona mwembe huo jinsi ulivyo.
Na natoa maembe si chini 30, imepungua 25 ikiwa watokana na uzazi. Maana kuna mwaka mzazi wazaa sana, kuna mwaka unapungua uzazi. Lakini unaposema ukaamua kuzaa unatoa embe kwa sababu nishatoa karibu mara mbili.
Shukrani sana mzee Hersi. Bana, kama ambavyo umeweza kupata kusikia mambo tofauti tofauti kutoka kwa mzee Hersi, yeye jinsi akizungumza tangu amekuja hapa maeneo haya ya Madanga na mpaka mwembe ule mwenyewe ameukuta. Mimi nikajua basi mwembe ule ndo amehusika kuweza kupanda, lakini mwenyewe ameukuta na ameweza kunirekebisha ile kauli yangu kwa kusema kwamba mwembe huu una takriban miaka 100, lakini kumbe una zaidi ya miaka 200. Na hapa tulipo ni nyumbani kwake, na hapa tulipo tumepumzika katika mti tukiwa tunapata kivuli na tukiwa tumekaa kwenye jamvi. Haya ndo mambo yetu ya pwani na ambayo yanapatikana huku Tanga. Mimi ni Chris Kiondo, Peters 255 nyuma kamera, na hii ni Thinkers TV.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.